Niko eneo la tukio kabisa, mlango mmoja. Kama unavyoona nyuma yangu hapa ni duka hili maarufu, walikuwa wanauza nguo sana hapa, na kama unavyoona ndani moto umeweza kuteketeza kabisa mali hapa, lakini niko na mhusika wa duka hili, ngoja niongee naye mawili matatu hapa. Kiongozi, habari?
Safi tu.
Ase, pole.
Asante, tumeshapoa ndio msiba wote huu.
Msogea huku tuweze kuongea vizuri. Wewe ulikuwa unauza nini hasa ndani?
Hapa kulikuwa kuna biashara mbili kwanza, biashara kwanza ya mitumba, alafu biashara ya pili tulikuwa tunauza juisi za matunda.
Ulikuwa unauza juisi za matunda. Kuna juisi zilikuwa ndani?
Zilikuwepo ndio.
Hapo ndio zote zimeteketea na zenyewe.
Zote zimeteketea kwa moto.
Aise, pole sana. Okay. Ni maroboti mangapi yameweza kuungua hapa?
Ni marobota 23 yaliyoweza kuteketea.
23 yameweza kuteketea.
Ndio.
Pole sana.
Asante sana.
Na kitu gani kingine ambacho unauza ndani?
Kuna kitu chengine mbali ya marobota kuungua, tulikuwa biashara yetu ya mitumba na upande wa kuuza juisi. Hicho vingine vilivyoathirika ni kama pizza hapa, meza, freezer zimeharibika pale, system ya maji ya water filter pale imeharibika. Kwa hiyo piga hesabu ni thamani kubwa sana ya pesa iliyopotea hapa.
Ni shilingi ngapi thamani yake?
Wastani wake ni shilingi milioni 19, milioni 19 na elfu sabini na laki saba na tisini.
Hizo zote zimeweza kuungua.
Zote zimeweza kuteketea kwa moto.
Pole sana. Lakini serikali imeweza kutoa tamko gani kwako?
Mpaka sasa hawajatoa tamko lolote zaidi ya kusema kwamba tusubiri tuje tukague masuala yetu ya vitu vyetu vilivyoathirika humu, alafu chengine wakatuambia kwamba mnatakiwa tuje siku ya Jumatatu kuweza kufanya utaratibu mwingine. Mpaka sasa tamko rasmi halijatoka nini cha kufanya upande wa serikali.
Hakijafahamika halisi.
Halijafahamika.
Sawa sawa. Lakini nyinyi kama machinga, uongozi wenu mnalipokeaje ili na labda uongozi wa machinga umeanza kuambia nini labda?
Ni kwamba uongozi umetuambia tuwe na subra kwanza. Hicho ndio kitu kikubwa. Kwa sababu huwezi kufanikiwa au kwenda hatua mbele bila kuwa na kitu cha subira. Kwanza umetuambia tuwe na subra afu tusubirie tuone nini kitachofuata.
Pole sana. Kama unavyoona mwenyewe halisi, sogea tu uone vizuri jinsi mali zilivyo, nguo, shelf za zote zimeweza kuteketezwa kwa moto. Unaweza kusogea, sogea tu tuone vizuri, uone vizuri jinsi aise kote huku kumeweza kuteketea, ndugu mtazamaji. Kiwa na maji haya yameweza kumwagwa humu ndani ili kuweza kufanya uokoaji kama unavyoona. Kweli.